Leo mchana ulikuwa na kikao na maafisa kutoka CAF ambao wamekuja kwa ajili ya uchunguzi kwa ajili ya ushiriki wa Super Cup ambayo very soon CAF wanakwenda kuendesha mashindano haya mapya, na Simba ni moja kati ya timu 8 ambazo zinakwenda kushiriki mashindano haya. Nini hasa mmezungumza nao na mmekubaliana nao katika maandalizi mazima kuelekea Super Cup?
Kwanza mimi ni washukuru viongozi wa CAF na kulikuwa na baadhi ya viongozi wa FIFA ambao walijitokeza leo. Tulikuwa na mkutano mzuri sana na kwa kweli niwapongeze Simba, wanachama wa Simba, viongozi na washabiki kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kwenye miaka mitano.
Aha.
Kwa nini kigezo kimoja kilikuwa ni kwenye miaka mitano Simba performance yake ndio imeifanya kuingiza Simba kwenye timu hizi 8 bora. Na huu ni mwaka wa kwanza wanataka kujaribu na kuona na kuintroduce hayo mashindano na ukienda kuona kwa uhalisi kwamba Simba itaingia kwenye historia, tunaandika historia mpya kuingia kwenye Super Cup ambayo tutashirikiana na kina Mamelodi na TP Mazembe na Al Ahly.
Aha.
Kwa kweli ni wapongeze sana, lakini pia tukumbuke kwamba Simba ina historia ndefu ndefu sana. Tangu mwaka 1936, lakini kwenye miaka hii mitano tangu tumefanya transformation na tumekaribisha uwekezaji, wanasimba wameona kuna tofauti mkubwa sana na tumeperform au tumeweza kufanya vizuri zaidi kwenye hizi miaka mitano ukilinganisha na historia yetu yote tangu Simba ilizaliwa. Kwa hivyo niwapongeze sana wana Simba.
Unadhani ndoto yako imeanza kutimia sasa ya kuifanya Simba kuwa moja kati ya timu kubwa na timu bora barani Afrika? Miaka 5 nyuma, wakati unaanza mchakato wa kutaka kuwekeza ndani ya Simba, hii ndiyo ilikuwa ndoto yako, na hatimaye Simba inateuliwa kuwa miongoni mwa timu 8 bora Afrika kwenda kushiriki Super Cup. Ndoto yako unaiona ikielekea kutimia?
Ndio, kwa namna moja. Kwa nini mimi malengo yangu nimeweka wazi ni kwamba mimi sintaridhika mpaka Mungu akitujalia kwamba Simba iweze kushinda Champions League. Hapo ndipo ndoto yangu itakamilika. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine, kwenye Kiingereza tunasema kwamba ukitaka kufika kwenye lile shabaha au kusema kwamba ye hapa nikitaka kutoka hapa niende Dodoma, basi kwa kweli tumefika labda Morogoro, lakini bado njia ni ndefu, bado kuna mambo mengi sana sisi tufanye kama viongozi.
Okay.
Lazima sisi tuwekeze kwenye miundombinu, lazima tuwekeze kwenye youth development na vijana, lazima tuwe na program, tuwe na vijana watoto ambao waweze kufundishwa mpira utotoni. Lazima tuweke mazingira mazuri, iwe kwenye issue ya chakula au nutrition, iwe issue ya mental toughness, iwe issue ya masomo na elimu. Kwa hivyo lazima sisi tujitahidi zaidi na tuwekeze zaidi kwenye youth development program. Hapo ndipo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tutaweza kufika kwenye shabaha yetu ya kuwa sio tu Africa Champions, lakini kuwa timu bora 5 kwenye Afrika. Hiyo ndio malengo yetu kwa sasa.
CAF Super Cup inatazamiwa kuwa ni moja kati ya mashindano magumu sana kwa sababu yanashirikisha wababe 8 wa Afrika. Ukiwa mwekezaji wa Simba, mtazamo wako namna ya kuifanya Simba kuwa ya ushindani katika mashindano hayo?
Unajua lazima sisi tuwe tuna kocha mzuri, lakini lazima pia tuwe na technical director, tuwe na sporting director kwenye club ambayo aweze kusaidia kuweka checks and balances kati ya technical bench na yeye mtu ambaye hahusiki kwa namna moja au nyingine moja kwa moja na benchi wenyewe. Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi lazima tufanye, lakini kwa ujumla we need to work hard. Competition itakuwa sio nyepesi, lakini naona kwa namna moja au nyingine sasa hivi Simba tunajielewa kwamba hakuna mambo rahisi mbele yetu. Kwa hiyo tayari tuko kwenye group ya timu kubwa na sisi ni timu kubwa.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna namna bali kuwazidi na kushinda hizi timu kubwa ili tuweze kufika juu.
Nini wamekueleza maafisa wa CAF na FIFA baada ya kufanya ukaguzi wa kuikagua klabu na miundombinu ambayo mechi za Super Cup zitakwenda kuchezewa hapo?
Unajua jambo la kwanza walisema kwamba kwa nini walichagua Simba, na la kwanza ilikuwa ni kwa nini kuna performance kubwa ambayo wamefanya kwenye miaka 5 iliyopita.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni la kwanza, lakini la pili kwamba kwa namna moja au nyingine kwamba Simba na mashabiki wake pia imesaidia, lakini pia uwekezaji ndani ya Simba pia umesaidia.
Okay.
Kwa hivyo ni sio kitu kimoja, lakini wameona Simba kwa ujumla kwamba hii club inafaa kuwa kwenye timu 8 bora na kuwa mwanzilishi kwenye Super Cup.
Tunajivunia kama Simba kwa kupata nafasi hiyo.
Tunajivunia sana na mimi narudi tena kwa wanachama na washabiki wa Simba. Mimi niwapongeze. Kwa nini Simba bila ya wanachama na Simba bila washabiki sio kitu.
Aha.
Kwa hivyo niwapongeze, lakini pia niwapongeze viongozi na wewe pia Ahmed, unafanya kazi nzuri sana kuhamasisha, na pia nimpongeze mwenyekiti wa bodi na viongozi wote, mwenyekiti wa Simba na viongozi na CEO mpya tunayo sasa hivi. Kwa hivyo tunashirikiana vizuri, kwa hivyo Mungu atusaidie.
Sawa, tuachane na Super League, turejee kwenye jambo letu kubwa la siku ya kesho. Kesho nacheza mechi yetu ya pili ya Ligi Mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca. Wanasimba wakitaka kusikia kutoka kwa rais wao wa heshima, kutoka kwa mwekezaji wao, nini anawaambia kuelekea kesho yetu?
Unajua, kabla sijatoa tamko lolote, mimi nakumbuka mara ya kwanza tuliingia kwenye makundi, mambo yalikuwa hatari. Nakumbuka tulitoka Vita tumefungwa goli 5, tumeenda Al Ahly tumefungwa goli 5.
Yeah.
Nakumbuka pia viongozi wengi sana waliingia mitini kwa nini kutamka jambo mbele ya waandishi wa habari. Basi mimi nilikuwa na imani kubwa sana na Simba, nilikuwa na imani kubwa na washabiki, na siku hiyo niliwaomba sana kwamba jamani, bado tuna chance ya kuqualify, kwamba lakini hatutaweza kusonga mbele bila washabiki.
Yeah.
Na nakumbuka Al Ahly walifika hapa, uwanja ulikuwa nyekundu na nyeupe.
Yeah.
Kuna kwenye Kiingereza tunasema kwamba ilikuwa ni hostile. Kwa nini Dar es Salaam na Simba, ile environment, ile mazingira ni hostile kwa timu za nje?
Yeah.
Mimi na imani namtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, Insha Allah, insha Allah, kama washabiki wa Simba tukijitokeza na Mungu akinijalia, mimi nitakwepo mwenyewe, nitakwepo kuja kuishangilia Simba tangu mwanzo mpaka mwisho.
Mbele. Okay.
Na mara nyingine kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mambo yanaweza kutokea vinginevyo kwenye mechi, kwani ni mpira. Lakini tusikae kimya, tuendelee kuishabikia Simba. Kwa nini kuishabikia Simba? Tunawapa nguvu wachezaji. Kwa hivyo mimi na imani na wachezaji wetu, na imani na technical bench, na na imani na washabiki. Lakini kwanza namwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili sisi tuweze kushinda kwenye mechi hiyo ya Raja Casablanca siku ya Jumamosi.
Imani yako inakwambiaje mchezo huo? Mechi ni ngumu. Raja tunafahamu ni moja kati ya magiants wa Afrika, wanatoka taifa kubwa la kimpira wa miguu. Imani yako kama Mohamed Dewji ambaye umekuwa kwenye muda mrefu kwenye mpira wa miguu inakueleza nini kuelekea kesho?
Mimi ndani ya nafsi yangu mimi ina imani kubwa sana kwamba inshallah kesho tutashinda.
Inshallah.
Inshallah.
Wana Simba, tumeshaanza kuuza tiketi. Kwanza niwasilishe shukrani zao kwa kuwapunguzia kiingilio. Awali tuliotangazia shilingi 5,000, lakini kwa kuwajali ukaamua kuwapunguzia mpaka shilingi 3,000. Unawaambia nini kuelekea kesho?
Mimi nawaomba sana kwamba jamani, washabiki wa Simba, tusingojee mpaka muda wa kesho, tuanze kununua hizi tickets, tujaze, tujae, yani saa moja kabla mechi haijaanza. Yeah, tusikuwe na nafasi hata mmoja kwenye ule uwanja, na tuishabikie, lakini kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Wote tukitoka nyumbani tuombe, tumuombe Mwenyezi Mungu, tuiombee Simba, tufike uwanjani na insha Allah tutafanikiwa.
Ujumbe gani kwa wachezaji? Najua utapata fursa ya kuzungumza nao ana kwa ana, lakini kupitia Simba TV ungependa kuwapa ujumbe gani wachezaji wa Simba?
Mimi kwa kweli nitaenda kukutana nao leo, pia kuwapa hamasa, kuwapa nasaha, lakini mimi na imani kubwa sana. Mimi na imani kubwa hao wachezaji wengi, asilimia kubwa tayari wana experience ya kucheza mashindano haya na kucheza kwenye mfumo huu wa makundi. Kwa hivyo tuna experience ya kutosha. Kwa hivyo mimi na imani kubwa inshallah hawatatuangusha na kesho tutashinda.
Sisi nakushukuru sana.
Asante. Nguvu moja.
Nguvu moja.
Moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu.